Peke yangu sitaweza.
Uko wapi, uko wapi Baba yangu?
Uko wapi e Bwana?
Uko wapi Jehova?
Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha?
Usifiche uso wako.
Usifiche uso wako e Bwana,
Oh,
usifiche uso, nikuombapo rehema.
mwili huu wa nyama, oh.
Safi balozi, safi balozi. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa ni saa 6 imebaki dakika 14. Katika part 2 ya kipindi tunataka kuguzia masuala ya Menengai Crater hapa Nakuru. Umejua kuna mtu ameishi Nakuru, kuna mtu amezaliwa hii Nakuru, kuna mtu tu amekuja hii Nakuru sahii ako na miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20. Jamaa ama huyu mrembo hajawahi visit hata Lake Nakuru, hajawahi visit Hyrax Hills, hajawahi visit Lord Egerton Castle, hajawahi visit Lake Naivasha, hajawahi enda Bogoria, hajawahi enda Lake Baringo, hajawahi enda Snake Park, hajawahi enda Menengai Crater. Bas tumekuja Menengai Crater ni hapa tu. By the way, you don't need any fare. You don't need any fare to go to Crater. Uhitaji fare ya kwenda Crater. So wewe balozi wangu, umeishi Nakuru muda gani? Na wewe kuhusu Menengai Crater ushawahi enda huko? Tunataka kuchanganua hayo maneno na niko na mwenzangu hapa katika studio. Wacha atuambie jina alafu mi namjua kama Bosire, so utatueleza Bosire sio? Utatueleza, songea microphone ndio kamera ikupate vizuri. Kamera ikupate vizuri. Bas, naona kamera imekushika smart. So utueleze, eleza balozi, unaitwa nani?
Okay, my name is Bosire Mariam, a student from Sigalagala National Polytechnic undertaking broadcasting journalism.
Broadcasting journalism. Ningependa usonge mbele kidogo ndio sauti yako ishike vizuri. Umetoka Sigalagala.
Naam,
Sigalagala ndio iko Kakamega.
Kakamega County.
Unaenda na route gani? Hii route ya Eldoret ama ile route ya Kisumu, Kakamega, ama ukitoka hapo unaenda aje? Ukitoka hapa Nakuru tupande gari.
Like I use the Kapsabet Road.
Ehe.
Natumia hiyo ya Kapsabet. I think kuna venye tunapita hapo Eldoret somehow.
Unaenda Eldoret ama mnapitia Lessos?
So it usually depends. Sometimes I use the Kapsabet Road or the Lessos Road.
Or the Lessos Road, eh?
Zote zinafika.
Ehe. Bosire, back to our main agenda.
Yes.
Mwenye anasikia Menengai Crater ameisikia tu kwa vitabu, kwa news hapa na pale, lakini hajawahi jua kuna the hidden treasures, huh? The hidden part of Menengai. Kuna uzuri wa Menengai mbali na mambo yote tu watu wameongea kuhusu Menengai. Menengai ni nini? Menengai Crater
So usually according to Kenyan or African story ya Menengai, they usually say Menengai is a sacred place. Yani ni mahali patakatifu.
ni mahali patakatifu, ni kama shrine.
Yeah, ni kama shrine because they say our forefathers used to live there, alafu walikuwa wanafanya rituals.
Walikuwa walifanya rituals pale,
Yeah, so it's considered as a
a shrine, a holy place.
religious, yes, a holy place.
Ehe.
But also some people say ati the place ni place ya mizimu because at night kuna some sounds zinasikika huko.
Mizimu mizimu. Ehe.
But when you dig deep, and the people usually say si ati ni mizimu, ati kuna the forefathers who used to live there, like the Kalenjins and the Agikuyu and the Masais who used to be there.
Ehe. Ehe.
Ati during the 90s huko there was war, so waliuliwa wakatupwa huko.
O 1900 huko kitambo.
Yes, huko kitambo.
Ehe.
So they were killed during a war and walitupwa kwa hiyo shimo.
Na wazungus. Ehe.
So like the voice echoing from there ati ni zao.
Ehe.
Yes.
So hizo ni vile watu wameamini mambo tu kadhaa kuhusu Menengai Crater.
Hivyo ndio amini. Yes.
Ehe. Na wewe nini likustrike ukasema tu hii Menengai lazima nifanye utafiti fulani kuhusu Menengai Crater?
Like the scenery over there.
The scenery inakaaje?
Like for me, I will advise people, take your family there kwanza.
Si watu wanasema hapa nje eti iko na phobia, eti ukienda huko eti kichwa inaenda round. Eh?
Like phobia, you nini, you look for medicine. Kuna medication you take for the phobia, ukifika huko you are good.
By the iko medication ya phobia.
For phobia, yes, there's this medicine that you take.
Na phobia ni uoga.
Yeah, ni uoga, like hiyo medicine inasaidia ku reduce the irritation of the nini, hiyo uoga.
Really?
Yeah.
So Menengai Crater is a good place, eh?
It's a good place, especially kama una this holiday season. You take your nini partner or your family there. You enjoy, you have good time, you talk, you bond with your family.
Hawajatulipa ili tuwafanyie promotion, lakini hatutaongea kuhusu pesa, sio?
Tuongee maneno ya pesa.
Lakini Menengai tutaongea mambo ya Menengai Crater as a feature katika Jamhuri ya Kenya, si kweli?
Yeah.
Especially in Nakuru. So watalii wenye wanaenda huko wengi, uwe ukifanya assessment yako ni wazungu ama Wakenya ama ni vijana, which kind of people throng there most of the time?
So most of the time unapata kuna wazungu.
Kuna wazungu.
Kuna wazungu but youths. Alafu pia kuna Wakenya, Waafrika, like youths they usually wanapenda kwenda huko sana. Kwanza wale unapata wamebobea kwa maneno ya nini utamaduni, unapata hapo wanapenda sana.
Na wanaenda huko kufanya nini? Nini na nini na nini, like vitu kama wangapi? Number one.
Like for example, mostly vile nimeinterview kadhaa, they are like they go there to bond with their family. Second of all, kuna wenye wanaenda do some studies over there. So while nini, so unajua kuna wanafanya maneno ya geothermal nini, so they go and study about the volcanic that inasemekana iko huko.
So kuna mambo ya study ya hiyo mambo ya volcano, sio?
Ehe.
Hiyo mambo ya GDC, sio?
Yes. Ehe. Alafu kuna also kuna hao watu wanapenda kuona like in volcan huko nini Menengai kuna this green pastures, so kuna watu wanaenda kuangalia like how the ground and the environment over there is good.
So ni protected area.
Ni protected. It has a lot of nini game rangers wenye wanachunga huko.
So nyasi huko ni green, mandege kwa wingi.
Green. Especially kama wewe unajua uko na ugonjwa kadhaa, if you go to that place, ugonjwa, and if you have pressure, like hewa safi kabisa.
Pumua, pumua, pumua hewa safi. So kuguzia tu, narudi tena kwa Bosire. Ametuambia watu wanaenda huko hiking, watu wanaenda huko kufanya research, atatuambia vitu yenye watu wanaenda kufanya huko, lakini balozi ni kwamba Menengai Crater ni type ya volcanic caldera, ni collapsed volcano. By the way, ukienda huko utakuta ya kwamba inakupia feature kama uko na phobia vile tunasema, kama uko na phobia unakuta ya kwamba utakuwa na uoga sana. Ndi Bosire anatuambia meza tembe, meza tembe ya uoga, because hao wenye wako na uoga pia wanasumbua, wanaenda kufanya shopping, hawezi panda hata nini, hata escalator. By the way, usiende escalator kama uko na uoga, usiende huko Menengai kama uja kuwa ufanyiwa hiyo mitigation ya uoga. Na iko na diameter ya 12,012 kilometers. Hiyo ni diameter 7.5 miles wide. So ni kitu kikubwa.
Ni kubwa sana.
Ehe, ni kitu kikubwa.
Yeah.
Ndio niposa unakuta ya kwamba kuna hata kampuni ya GDC inafanya kazi zake huko binadamu. Na iko na kimo cha futi mita, hii data Bosire ako naye, 485 meters. Hiyo ni 1590 feet deep. Hiyo ni kama kilomita 1.5 deep. Hiyo ni deep. Bosire, kutoka hapa kwa station mpaka wapi ni kama kilomita 1.5. Tumia route yenye unaelewa, yenye unatumiaga ukienda home.
Kilomita 1.5.
Tuangalie upande ya kwenu huku, mtu ukienda side za Molo, ha? Hapa ni mpaka wapi?
So maybe from here to somehow Soilo mbele kiasi, ukisonga Soilo ni deep.
So ni deep, eh?
It's
Ni deep. So si mahali pa kucheza. Formed roughly 200,000
years ago.
Ai, hii ni genuine.
Yeah. Yeah, according this is the
Hiyo ni fact, eh?
ni fact.
So balozi mtazamaji, ilifomiwa karibu miaka 200,000 iliyopita from massive volcanic what?
Eruption.
Eruption.
Yeah.
Eish, mi naogopa mpaka hapo, eh? Na tunaambiwa ya kwamba ndio second largest volcanic caldera in Africa, eh? Aya, tukuje kwa vitu yenye watu wanaenda huko kufanya. Me by the way, I visited there once. Kuna wakati pia I was supposed to go there, lakini nishaenda ile side ya chini kupitia maili 7. Si kuna maili 7 camp?
Yes.
Juu maili 7 hapo tushaenda shughuli hapo. Aki scenic, very attractive, huh? Vile Bosire anasema ukiwa na magonjwa kama hizi tumeongea hapa na Deng. Kuna magonjwa tumeongea hapa na Deng.
Oh, like the depression one, yes.
Ma depression hizo, ma anxiety, ma mental illness.
Yeah, you should go there.
Eh? Apart from kupumua hiyo hewa safi, hizo ma depression tu itaenda.
Inaenda.
By the way, inasemekana kwamba nature ni medicine.
It's medicine totally.
Kivipi?
So apparently, when you're in nature, who is stressing you? Nobody.
Nobody.
Your mind is relaxed.
Yes.
And the moment your mind is relaxed, the organs in your body zina operate in a good, ina operate vizuri.
Zinajiachilia.
Inajiachilia.
Freestyle.
So you know, like hapo unapata that nini circulation of air yenye inakusaidia kwa akili kupumua vizuri, and you're like 1 plus 1 is equals to 2. Kama ulikuwa umefikiria like because umepigwa na depression you can do suicide, that thing inatoka.
Yes. Yes.
Like inakupatia a new beginning.
So nature heals.
Nature heals.
So uta advise watu waende Menengai Crater kufanya nini? Especially sisi wakaaji wa Nakuru.
Especially wakaaji wa Nakuru, our parents. Mkiona tu sisi kama watoto wenu tumewapatia a lot of pressure and stress, you go there.
Especially men.
Like kwanza ile like bills, bills, bills ati ABC, ABC ni wewe.
Juu mumetupea pressure sana.
So you go there, you chill, like the surrounding, alafu unapata the rangers wako very good, they guide you, they talk with you. Do you feel like very relaxed?
Yes.
Juu hapo unakosaga mtu wa kuongelesha kwambia your stress. Uko there's nature, alafu kuna wide space, you can air out.
Kuna mahali pa kupaka magari.
Yeah, kuna parking lot. Alafu we usually say when you are in a free space, you usually find the time to talk to yourself.
Yes.
That's monologue. So the moment you're talking to yourself, you find your inner peace.
Yes.
Alafu as ladies, kuna hiyo time tunapata, like we say, when you're suffering from thing, speak it aloud, you shout. Your place kuna space you can speak out, you shout, like na stress inaisha.
Speak out. Ruka ruka.
Unarudi ukiwa sawa. And there's this hiking, there's a lot of games there, by the way. When you go there, you do 1 2 1 2, you relax.
Na kuna professionals on site ya kukuguide.
Yes. And they ensure you don't get in danger, you don't harm yourself evil.
Yes.
Yes.
So total security.
Iko juu.
Umejua there was a time, huh?
Yes.
Kuna tu mchungaji moja, mchungaji.
Okay.
Umesikia hiyo story?
Maybe unieleze.
Kuna mchungaji moja wa hapa Nakuru tu. I think alikuwa na hizi issues tumeongea na Deng just before the part 1 of the program. Alikuwa na issues za depression, anxiety, mental issues. He drove his car to Menengai in the year 2003. 2000 and?
3.
How old were you?
Yeah.
Not yet, huh?
Not yet born.
Not hata mwingine anacheka karibu na yangu hapa. Zero. Eh? So he drove there. Then we ushaenda peak ya Menengai pale parking lot, huh?
Yes.
Jamaa alicrash huko ndani. Hata wreckage ya gari haikutolewa because eti ilibondeka ikawa kitu kama hii, kama ngumi ya mkono. Because kitambiro lifike huko chini. Maiti ilitolewa lakini gari, Na kwa church yenye alikuwa na hudumu, mtu akicommit suicide, because it was suicide, hakuna maombi mtu anafanyiwa, unazikwa tu hivyo. In context, we are saying ukiwacha hizo the bad side of Menengai, kwa sababu I think kutokana na story kama hizo ndio government I think ili enhance security Menengai, ihakikisha kwamba Wakenya Na watalii wenye wametoka nje ya taifa wenye wanaenda kuvisit Menengai wako salama salmini. Because this goes even to tell us the positive side now ya Menengai in terms of tourism. Ndio sasa sahii watoto wamefunga shule, mtihani ya KPSEA imeisha na hiyo ingine sijui inaitwa gani hizo, nyinyi ndio watu wa CBC mtatuambia. Alafu KCSE inaendelea, wakimaliza holiday inaanza officially. So mimi mwenye nimepanga nipeleke watoto wangu holiday nje ya Nakuru, si basi Menengai iko hapa. Tunaweza enda huko tufanye research yetu kidogo, tufanye nini tena?
Okay, vile umesema earlier on about the accident, the pastor mwenye alijirusha to the cliff hiyo.
Yes.
That's why siku hizi, like at the edges wamebuild some barriers yenye, yes.
Some barriers. Ni simiti ama chuma?
Like it's ni concrete, like imemixiwa.
Ni concrete. Yes. So ni hard.
Ndio ikuwe strong, yes.
Ehe.
Ndio yes, haiwezi enda.
So gari haiwezi enda beyond hapo. Ehe.
Yes, and they usually ensure kuna you keep some distance from there. Maybe if you want to look down there, uko na ranger mwenye amesimama kando yako ndio uangalie.
Yes. Anakuguide. Ehe.
Yes, to avoid such issues.
Yes.
And about the holiday starting, like says this time and kids vile wako nyumbani, you find kuna some companies that they are not good for the children, si ndio? Hapo ndio unapata children going for drugs, early marriages, nini hivyo, si ndio? We know. So as a parent, you should organize. You take your child once or twice there. And when you are there out, you talk with your child. You tell your child 1 2 1 2, you should be doing this and this. Hapo ndio mnabond as a parent nini. So like inapatiaga a family a bondage time and to educate your children. Juu siku hizi we find our parents very busy. Hatunaga hiyo time like to be educated. So that's the time you should be organizing. You talk with your children on what they should do and what they should not be doing. And also uko like we usually say kama nini, sisi kama Gen Z, we usually love content creating. If you are a person mwenye unapenda content, go there. There kuna a lot of content to create over there.
Na kupost na kupea wewe mileage in terms of mapato.
Yes.
Ehe.
So like kama wewe ni content creator, you go there, it's like you're creating yourself and earning. Yeah.
Ehe. Kuna part pia ulisema inanipendeza sana, mambo ya cultural. Mtu anaweza practice hii aje hapo.
Cultural.
Issues, anything cultural.
Like kuna this place like imekuwa to showcase culture and mostly about the Agikuyu, the Kalenjin and the Maasai.
Yes. Ehe.
So if you want to know more about the Gikuyu, Maasai and the Kalenjin, you go there. That place kuna venye iko sorted. You see the forefathers figures, whatever they used to do, how the rituals used to be carried. And they usually say there's this man who lives there in a cave. You go there, you see like the way they are praying. Yes, it teaches us on prayers, by the way.
So in terms of cultural enhancement na cultural, hiyo ni issues za heritage.
Fika hapo.
By the way, very important, isn't it?
Totally.
So kuna two sheds, watu wanaweza mvua ikikuja kuna two shed hapo, kuna
Kuna place ya kushade. Yeah.
place ya kushade, kuna curio shop hapo ya kununua tu airtime hivi. So it's a place to be.
Yes, there's a place to you can have your snacks, a meal.
Yes.
You can even go there camp for a week. Yeah.
What about sasa hii mambo ya hiking?
Hiking. So they usually allow hiking mkiwa na a professional who guides you.
Hiking.
Yeah.
Hiking by the way ina entail nini? Hiking. Because I know mkienda ku content create, I know vijana mtafika tu hapo kwa top alafu lazima mtazama hapo chini kidogo.
Yeah. You have to go down.
Lazima muende down, sio?
Yes.
Hiking entails nini? Maybe in terms of attire nini, mtu ajipange aje?
So like you have to carry your nini, your kit. For example, kuna this climbing ropes. So those climbing ropes, you'll be using them to go down.
Yes.
Alafu kuna these hooks. Kwa sababu maybe you're not good at holding those nini ukiteremka, you'll be using the hooks.
Hizo rocks. Ehe.
You use the hooks.
To hold on, huh?
Yes.
Ehe.
Alafu you ensure your shoes ni zile rubber shoes.
Ehe.
Because they got the nini we call it, yeah, the friction.
The friction.
Alafu you nini unastahili kuvaa in a safe way, like ukiteremka the mawe is Like sasa the moment you're going down, nini hiyo kuta wa kuteremka isikugware, so you have to wear the nini safety gears for the knee, the ankles, yes.
Ongea kwa mic, ongea kwa mic. Yes. Around your elbows, elbows, knees.
And on top of it, an helmet in case if you slip and fall down, your head itakuwa injured.
Yes.
Yes.
Now definitely the kind of shoe must be grippy.
Yes.
Yes.
Yeah.
So kuna wakati, I'm just comparing notes, Bosire.
Yes.
Kuna wakati there's a team I was involved in na walikuwa wanaenda hiking Mount Kenya. So there were aspect hata for hata medication. Huh? Watu walikuwa wanapimwa mpaka pressure. Pressure because ya humidity, the higher you go the cooler it becomes. Kuna magonjwa ukipatikana nayo, never try this, usiende. So I think before uende hizo issues za hiking, kuna the do's and don'ts. So before uanze, so unatafuta advice ya wataalam wako, alafu wanakuadvise zaidi. Any other thing you'd like to tell us about Menengai Crater?
About Menengai Crater.
Yes.
So Menengai Crater, like it's found in Nakuru. Like,
Ukitoka town uende aje?
yes. It's not even far, by the way. For a lot of Gen Zs, we call them Generation Z. We usually walk to there.
Yes.
We walk. It's a good even exercise while walking to there.
Majenzi mnaweza tembea hapo.
Even you can go there while walking.
So Bosire anatueleza ukitoka hapa tunaweza chagua tu Sunday moja kama staff ya radio. By the way, tushaenda rocks hizi za Menengai Forest, eh? Kuna praying rocks, prayer rocks hapa.
Yeah.
Unapitia through hiyo area ya prison unaenda huko, lakini you book, kuna vile una book. So hii ya Menengai Crater pia Bosire anatuambia you just take a walk, yeah? Mnaenda tu polepole, mnaenda tu polepole, mnapita White House, mnaenda, alafu kuna mahali barabara mkisonga mbele kidogo mna branch, isn't it? Sasa unapanda ukitoka town unaenda left, sio?
Yeah.
Ukibranch unaenda left, sio? Panda hiyo mlima utafika, sio?
Totally.
Alafu you will learn a lot. 30 minutes to 1 hour walk from town, ama ni how many hivi? Less than 1 hour.
It usually depends on your speed.
Gen Z?
Gen Z 30 minutes. Hata hiyo ni mingi.
30 minutes.
Yes. Because we'll be joking and some will be jogging, like, let's jog there.
To jog jog, huh?
Yes.
Wengine wana jog jog, huh?
Yes.
So balozi, hayo ndio zale mambo tulikuwa tunaguzia kuhusu Menengai Crater. So huyu Bosire anafanya feature story kuhusu hii swala, na ikiisha atakuwa anatupakulia tu ndani ili tujue mengi zaidi kuhusu mambo ya Menengai Crater. Maybe you are parting shot, Bosire. Parting shot.
Maybe I say that Menengai Crater is a positive place to be.
Yes.
And especially if you're doing a feature story, you should consider doing one there. For me, I decided to do one on tourism because I love walking and I love nature. So, other journalists, student, or anyone undertaking feature story for now, you should go there, you visit there. And the family out there, you should go there once in a while.
Once in a while.
Once in a while.
Kujienjoy.
To enjoy. Because you are working for yourself too. You should spend on yourself. You go there once in a while, you relax, you spend on yourself. You be like, hiyo ni kujirudishia mwili pole.
Yes.
Kujipatia shukrani. You go there, yes.
Mwili lazima irudishiwe pole.
Yeah.
Thank you very much. Balozi, tunachukua break. Nikirudi nitarudi na awamu ya tatu na ya mwisho. Balozi, keep it 89.2 FM. Tunapatikana kwa TikTok, tunapatikana kwa YouTube, tunapatikana kwa Facebook Live. Thank you very much. Baada ya dakika 5 tutakuwa tunarudi.